Tumetoa bodaboda 20 na bajaji 5, lakini fedha taslimu tumeweza kutoa shilingi milioni 27. Lengo hapa tunamgusa mwananchi kwa sababu hizi bodaboda na bajaji zinapoingia kwenye mzunguko zinakuwa chachu ya uchumi, kwa sababu zitamwezesha mkulima kutoa bidhaa sehemu moja kupeleka sokoni. Pia zitawezesha mwananchi kufikia huduma kwa urahisi, kwa maana kutoka nyumbani kwenda sokoni au kutoka sokoni kwenda eneo lake la uzalishaji, kama ni mgahawa, kama ni duka. Kwa hiyo mzunguko wa kiuchumi ndio tuliulenga zaidi, kwa maana kwamba tunatengeneza ajira 20 kupitia bodaboda. Kama huyu mwanachama wa bodaboda SACCOS alikuwa na bodaboda, tukimuongeza nyingine, ina maana hapo ataajiri mtu. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumetengeneza ajira. Naye bajaji, kwa sababu alikuwa anapiga deiwaka, lakini sasa hivi tumemwezesha kuwa na bajaji yake binafsi ambayo anailipia ndani ya mwaka mzima bila riba. Kwa hiyo atarudisha taratibu taratibu, tofauti pia nyingine huko kwingine kwenye taasisi nyingine ambazo wanakopeshana pembeni, unakuta mkataba unakuwa mkubwa, fedha anayotakiwa kuilipia ni nyingi. Bajaji mtu anainunua kwa shilingi milioni 10 na kidogo, lakini sisi kama serikali lengo ni kumkomboa mwananchi kiuchumi. Ndio maana tunasema uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, tumelenga anunue kwa bei ile ile ya dukani, hatuongezi chochote. Sana sana tunasisitiza wawe waaminifu, wanaporejesha basi wanatoa fursa kwa watu wengine kuweza kukopa. Leo tumetoa jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 118 na laki tano, kwa maana bajaji 5, bodaboda 20 na shilingi milioni 27.
Leo mnatoa mikopo hii kwa vijana wa bodaboda, bajaji na wakina mama. Maana yake ni ile inaitwa 442 ambayo kwa kweli mimi naona rangi za hapa leo zimekidhi mahitaji. Kwanza, jeshi la polisi liendelee kutoa elimu kwa vijana wetu. Tunatoa mikopo hii, hatuwapi malaika, tunawapa wanadamu. Wanadamu ambao namna moja au nyingine hupotoka, hujisaulisha. Kwa hivyo ni muhimu jeshi la polisi pia liendelee kutoa elimu.
Mikopo ya bajaji na pikipiki. Hivi ni vyombo vya moto, vina faida na hasara barabarani, vinahitaji umakini sana wa kuvitumia. Unahitaji ujifunze wala ujue sheria za usalama barabarani, na vijana wetu wanatakiwa barabarani watimize sheria. Niwaombe sana, vyombo hivi ni vya moto, unatembea leo kipya, kesho kitakupindua, kitakuvunja mguu. Tumieni vizuri, jifunzeni sheria za barabarani ili vyombo hivi mnavyopokea mvitumie kwa kutimiza kwa kufuata sheria za barabarani. Usidharau.
Majina naitwa Wilson Charles Mwakibete, ni katibu wa bodaboda mkoa wa Rukwa na pia ni katibu wa New Bodaboda SACCOS. Kwanza vyombo hivi vinaenda kwenda kusaidia kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira kwa vijana na pia kupunguza uhalifu katika jamii inayokana kuzunguka, ukizingatia kwamba bodaboda tunahudumia 100% katika jamii. That's why ukikaa ukiangalia, ndio maana unasema kwamba kunaenda kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira kwa vijana. Na ukikaa ukiangalia wengi wanakaa wanategemea kwa kuna pikipiki nyingi sana za masharti magumu, lakini ukikaa ukiangalia huu ni mkataba ambao unakuwa ni nafuu na huna shida yoyote. Asante.
Jackson Simwanjari ndio mwenyekiti wa Bajaji SACCOS Manispaa ya Sumbawanga.
Itifaki imezingatiwa. Mimi sitasema mengi, lakini kikubwa sana shukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kutupigania makundi yetu haya, na sasa kiukweli tumeona kabisa uchumi unaendelea.
Kwa siku ya leo tumepokea mkopo wa bajaji kutoka serikalini, lakini hizi bajaji kimsingi zitatusaidia sana sana sana, kwa sababu tutakuwa tumejiajiri sisi wenyewe kama vijana. Lakini la pili, nishukuru sana serikali kwa sababu imetupa hizi bajaji, mkopo wa bajaji wa bila riba.
Lakini la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutusimamia na mpaka leo kufikia hatima ya kuweza kupata mikopo hii.
Hicho cha msingi sana. Tunashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana serikali kwa sababu kitendo hicho kifanya, yani Mungu awabariki tu.
Nakuhakikishia sisi kama tulivyotangulia